Tumekipigia Chama cha Mapinduzi. Nataka tumpigie makofi Mungu aliye hai. Lazima wajue Agape kimeumana. Wafilisti walikuwa wanaogopa kelele za Israeli, maana walijua sanduku la agano liko hemani. Na sisi leo tunapiga kelele, maana tunajua sanduku. Ngoja niwaambie, Miriam alipoona Mungu amegawanya bahari, hakutafuta kitu kingine. Biblia inasema alikata tawi akaanza kuimba kwamba farasi na mpanda farasi Bwana amewatupa baharini. Tumemwona Bwana akigawa bahari. Leo ni wiki ya 5, tumemwona Jehova akigawa bahari. Lazima tupige kelele. Wanasema hivi, watoto wa Agape mnachezeaga wapi? Watoto wa Agape mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Kwa baba wa Agape mnachezeaga wapi? Baba wa Agape mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone. Wa mama. Andika, wanaoandika, andika mgeuko mkubwa wa ajabu. Kichwa cha ujumbe kinasema mgeuko mkubwa wa ajabu. Somo letu ni Yohana 9:6 mpaka 25. Sasa kwa sababu ya muda sitasoma maneno yote hayo, ni marefu sana, nitasoma machache tu. Tunaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka mada ni mchana. Usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu macho. Nitakuwa naendelea kusoma hivyo vimistari kwa muda. Umeshaandika mgeuko mkubwa wa ajabu. Kwenye mabano andika kipofu toka kuzaliwa. Huyu mtu Biblia inasema alikuwa kipofu toka kuzaliwa, alikuwa hana macho kabisa. Kuna wale ambao huwa wanaona alafu baadaye anapofuka, alafu kuna wengine yanakuweko tu macho alafu hayaoni.
Huyu jamaa hayakuwepo. Vilikuwa tu kuna alama za macho, lakini macho hayakuwepo. Lakini walikuwepo kama kawaida Wayahudi. Wanasema huyu itakuwa wazazi wake walifanya dhambi, ndio maana ameweza kuzaa mtoto kipofu. Yesu akasema no, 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 hakuna aliyetenda dhambi, vingine vinaachwa ili Mungu atukuzwe. Haleluya, haleluya. Sasa huyu jamaa toka kuzaliwa tayari alikuwa na msingi mbaya unaoitwa upofu. Alikuwa na msingi mbaya unaoitwa upofu, na huo msingi wa upofu ulimfanya awe tegemezi. Huwezi kwenda mahali unakotaka, lazima awepo mtu wa kukusaidia kwenda. Huwezi kula unachotaka, utakula kile watu wengine wamechagua, kwa sababu huoni. Kwa hiyo huna choice, yani huna uchaguzi. Kwa hiyo kila kitu alitegemea wenye macho. Lakini mchana wa leo yuko Mungu anayeweza pindua hizo background ambazo zimewekwa na forefathers. Iko neema ya Bwana mchana wa leo. Mungu atageuza maisha ya mtu mmoja kama aligeuza maisha ya kipofu toka kuzaliwa, kitu ambacho kwa madaktari na science ziligoma, hakuwa na macho kabisa. Lakini Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita alimuona. Na mchana wa leo kuna mtu mmoja Yesu atamuona. Nataka kukwambia, na Yesu akikuona mchana wa leo, kuna mighty turnaround, kuna namna ambavyo maisha yetu yatageuzwa na hatutakuwa wale. Haleluya, haleluya, glory, haleluya. Hatutakuwa wale tena. Leo tunaenda kutangaza kuanguka kwa kila misingi bila kujali nani aliyeiweka. Huyu alizaliwa, kwa kuzaliwa tu tayari alizaliwa na shida. Wakaanza kusema nani ametenda dhambi? Ngoja nikwambie, sio kila linalotupata tumetenda dhambi. Zingine ni shule za Mungu. Tukimaliza hizo shule tunafaulu, tunapewa mawe. Kama alivyosema aliyeunguliwa na nyumba, ni shule za Mungu. Labda vilikuweko vitu vya zamani, Mungu anataka vije vitu vipya. Haleluya. Kwa hiyo leo tunatangaza kuanguka kwa kila msingi wa kutokuona kwako. Una macho lakini kuna vitu haujawahi ona, my dear. Una miguu lakini kuna mahali haujawahi kwenda. Nini? Kuna msingi. Huo msingi wa kuona kwako usipoanguka, my dear, hautafika mahali. Vitu vizuri utaviona kwa jirani, lakini sio kwenye maisha yako. Lakini ashukuriwe Roho wa Bwana. Leo Bwana atafanya mgeuko wa ajabu. Kuna mahali tunaenda, watoto wa Agape. Nasema kuna mahali tunaenda. Hizi siku sini ni siku za mageuzi, ni siku za mapinduzi. Sasa kila msingi unaozuia kesho yako leo lazima ugeuke katika jina la Yesu. Kila msingi unaozuia baraka zako leo lazima ugeuke katika jina la Yesu. Andika hatua za mgeuko. Andika hatua za mgeuko. Kitu cha kwanza andika. Biblia inasema Yesu alichukua udongo kupaka macho. Andika hivyo hivyo. Yesu alichukua udongo kupaka macho. Macho yalikuwa hayaoni. Alafu Yesu akachukua matope akapaka tena kwenye macho. Sasa msikazani kuandika, mwe mnaangalia na huko mbele. Haleluya. Nataka tunisikilize na vitu vizuri sana sasa hivi. Sikiliza kwa makini. Aha. Yesu alichukua udongo akapaka macho. Macho hayaoni. Alafu anayapaka matope, anasiliba. Kwa hiyo hali kabla ya kupakwa matope, hali ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu kila aliyemuona alikuwa anacheka kwamba huyu naye sasa ndio kafanya nini? Haoni, alafu ona alivyojisiliba mitope kwenye macho. Niko hapa kukutia moyo. Wacha.
Wacha watu waone biashara yako inaonekana vibaya. Wacha watu waone afya yako inaonekana vibaya. Nini? Kuna hatua ya mgeuko unaielekea, kwa sababu aliyempaka matope sio baba yake, aliyempaka matope ni Yesu. Na kwa nini alimpaka matope? Kuna namna Yesu alikuwa anatengeneza fellowship. Inasema hali yako inavyozidi kuwa mbaya kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye mahusiano, huo ubaya wanaouona leo, Mungu yuko tayari kukuvusha kwenye huo ubaya. Wao wanaona ubaya wa macho, lakini hawajui wewe una agizo kwamba nenda Siloamu. Wamekukuta ndio unatoka kuelekea Siloamu, wamekukuta njiani wanacheka, wamekukuta njiani wanabeza, hawajajua ndani yako liko neno la unabii linalokuambia nenda Siloamu, maana kule ndiko uliko uponyaji wako. Hawa wapita njia wasikuzuie maitia. Unapokuja hemani mwa Bwana utakutana na watu watakao kuuliza, mbona toka umeanza kuomba biashara yako iko vile vile? Waambie ninaenda Siloamu, ninaelekea Siloamu, ninaelekea Siloamu. Lazima vitu vibadilike. Andika kitu cha pili, andika kitu cha pili. Yesu alijua yule mtu ametoka kwenye udongo, kwa hiyo Yesu alimrudisha kwenye origin. Aha. Wanadamu tulitoka kwenye udongo. Haya macho yamefanywa kwa udongo. Kwa hiyo Yesu kuchukua matope na kumpaka, alikuwa anamrudisha kwenye original yake, kwamba aliumbwa kwa udongo. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana create macho. Yesu alimchukua tena. Yesu alimchukua tena. Yesu alimchukua tena pale Mungu alipomuumba kwa kusudi lake. Yaani Yesu alimchukua yule mtu akamrudisha kwenye mavumbi, mahali ambako alitolewa, alafu akaanza kuyatengeneza tena macho. Nikutie moyo, bila kujali mahali ulikozaliwa, bila kujali mahali ulikolelewa, Roho wa Bwana yuko asubuhi ya leo, atakurudisha kwenye asili yako ya baraka, atakurudisha kwenye asili yako ya neema. Ripo sheketayama, alikuwa ni kipofu ni sawa, akakutana na Yesu. Yesu akampaka matope kumwambia uliumbwa kwa mavumbi na mavumbini utarudi, lakini kabla hujarudi mavumbini lazima urudi kwenye original. Original yako ni kuona, original yako ni kusikia, original yako ni kubarikiwa, original yako ni kutembea kwenye uwepo wa Bwana. Aya, sijui kama mnanielewa watu wa Agape, sijui kama mnanielewa. Tunaporudishwa kwenye original ni mahali pa baraka zako, ni mahali pa kuinuka kwako, ni mahali pa ustawi wako, lakini shetani huwa anazuia tusirudi kwenye asili. Mpaka tope alikuwa anaumba macho mapya ambayo huyo jamaa hakuzaliwa nayo. Ulicho nacho hakioni, ni mpaka Yesu akifanye upya. Hayo macho ulio nayo hayajaona bado. Nasema hayo macho ulio nayo hayajaona bado. Kuna namna ambavyo Yesu atayafanya macho yako upya maitia, utaanza kuona. Biblia inasema yako mambo ambayo Bwana amewaandalia wale wampendao, watakaoona ni wale wenye macho. Nikutie moyo, wote Ibrahimu aliona na Rutu aliona, lakini Rutu alichagua mahali pa uasi. Alipopakataa Rutu ndipo mahali Ibrahimu alistawi. Ni wote waliona, lakini waliona tofauti. Asubuhi ya leo na mchana wa leo na kuombea neema ya Bwana. Umezoea kuona, na kuombea neema ya Bwana. Bwana akupe kuona tofauti. Wote waliona, mwingine akachagua Sodoma na Gomora, akaona pale pengine ni pabaya. Nini?
Hakuwa na upako. Leo Bwana amenituma Agape, ninao upako maalumu kwa ajili ya macho yako. Nasema ninao upako maalumu kwa ajili ya macho yako. Leo tutaona tena, tutaona sawa sawa. Unajua kuna vitu ukiona nafsi na furaha. Hivi nani asiyetaka kuona hela? Nani asiyetaka kuona uzima? Nani asiyetaka kuona mrembo? Nani asiyetaka kuona? Kwa nini? Shetani, Mungu wa dunia hii amepofusha macho yetu. Wewe unadhani unaona, hujaona bado maitia, hujaona, hujaona. Inawezekana umeona tu mji wa Mwanza, lakini hujui Dar es Salaam ikoje, hujui Morogoro ikoje. Lakini nimekuja na neno la Bwana kwa upako wa kimbingu, macho yako yaanze kuona tena, yaanze kuona tena. Unaweza ukawa unaona, lakini unaona vibaya. Haleluya, haleluya. Ulicho nacho hakioni. Yesu amekuja kuviumba upya. Semesha udongo ili uachilie vitu vyako vilivyoshikiliwa. Yesu wakati anatengeneza yale macho alisema huyu ametoka mavumbini, lakini namrejeshea macho yake, lakini mavumbi hayatashikilia baraka za huyu mtu. Mungu alipomuumba mtu mke na mtu mume, alisema, aliwabariki akasema, zaeni mkaongezeke. Hiyo ndio asili yetu ya kuzaa na kuongezeka na kutawala ndege na samaki na vyote vilivyoko juu na vilivyoko chini. Tukijiangalia maisha yetu ya leo, kitu gani tunamiliki? Sana sana ukimiliki ni mbwa tu zinazokupigia kelele usiku. Mungu alisema na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu tukatawale. Si ndio mpango wa Mungu? Si ndio mpango wa Mungu? Sasa nikuulize swali, unatawala nini? Madeni. Mpaka tukikupigia simu hatukupati. Tukifika nyumbani hatukukuti. Tunalala saa ngapi? Hata saa 6 usiku tukija haupo. Ndio maana nikasema kwa nini Yesu alimrudisha kwenye origin, mahali pa baraka zake. Leo tutasemesha kila udongo. Kama kuna kitu chetu umeshikilia, leo utaachia. Leo utaachia. Yesu kwa nini alifanya matope? Si angechukua tu maji? Kwa nini kwenye tope? Hiyo vishikilia, iwe ni fursa zimeshikiliwa, iwe ni huduma zimeshikiliwa, iwe ni ndoa zimeshikiliwa, iwe ni kazi, lazima tuviachilie. Lakini kwa nini Yesu alimpaka matope? Yesu alikuwa anabuni kitu kipya. Sio kama tunaelewana watoto wa Baba. Macho hayakuwepo. Yesu alikuwa anatengeneza, anabuni kitu kipya. Anabuni, akaanza kumtekushia namna ambavyo macho yatakaa mahali ambapo hicho kitu hakipo. Asubuhi ya leo na kuombea neema ya Bwana. Mungu akupe roho ya ubunifu. Hii roho imekosekana kwa watoto wa Mungu, na roho ya ubunifu ikiwa ndani yetu, nataka kukuambia hivi, hakuna soko litakataa bidhaa yako. Hakuna tatizo. Tunauza kama vya Mama Joni, tunauza kama vya Mama Esther, vya kwako vitumbua lazima uvibadilishie. Weka na ubunifu, paki vizuri, hata akipita mwenye gari ananunua na weka. Wewe umeweka na weka, kama wewe umeweka waziwazi, hayajafungwa vizuri, nani anunua? Anaona vumbi. Unashona nguo, unashona vibaya vibaya, ili mradi utawashonea hao wa shilingi mbili mbili, wakubwa utakaa uwashonee. Huna ubunifu. Na kuombea neema ya Bwana, ile roho iliyokuwa kwa kina Daniel, ile roho ya ubora iwe juu yako katika jina la Yesu. Kila unachokifanya ukifanye kwa viwango vya kiungu, yani kila anayeona anavutiwa. Sio wote wanauzia uchawi my dear, ni wabunifu. Unaweza tu li anauzia ndumba, auzii ndumba my dear, amekuzidi mahesabu. Mtaani nao kaa kuna mafundi lakini sishoni nguo huko. Wanashona tu havieleweki, sishoni. Enda Kushona mbali kweli. Walishanishonea wakaniharibia, tarudi tena. Sasa ndio wewe umepika maandazi mabichi, andazi lina amira tu, wenzako wanaweka na maziwa, wanaweka na siagi, wanaweka na nazi. Hivi nani atakula andazi lilotiwa amira tu? Alafu unasema yule mchawi, unafunga na kuomba kwa jina la Yesu, hatutanunua ng'o mpaka upandishe viwango. Kwa hiyo buni vitu vipya, acha kuhangaika na vilivyokufa. Buni vitu vipya. Mradi wa kwanza umekufa, kaa kwa Roho Mtakatifu akupe mradi mwingine. Inawezekana walikuzoea unapika maandazi mabichi, basi badilisha maandazi, anza kupika chapati. Haleluya! Maana wanasema tujaribishe chapati, maana maandazi kila tukila yana michana. Sasa ngoja tuhamie kwenye chapati. Achana na vilivyokufa, buni vitu vipya. Yesu hakuanza kukemea, alitengeneza macho mapya. Unaposoma Biblia usisome kama gazeti, nakwambia kaa na utulie, afu mwambie Roho Mtakatifu, nipe revelation, nipe ufunuo hapa. Yesu alikuwa na maana gani? Si angeamuru eti mtumishi wa Bwana, angesema tu macho yatokee, yakatokee. Alikuwa anatengeneza ubunifu kwamba ya kwanza yalikufa, sihangaiki nayo, nakupa mapya ambayo ukitizama namna hii, my dear, vile wengine hawaoni, wewe utaona. Nini? Macho yaliyojaa ubunifu, macho ya tai, sio macho ya njiwa. Inawezekana yaliyokufa ni macho ya njiwa. Acha kuhangaika na macho ya njiwa, my dear. Mwambie Roho wa Bwana, nipe macho mapya, nataka macho ya tai yanayoona kidarubini toka mbali. Tai anazumu kwamba kwa spidi hii lazima nimkamate sungura. Unang'ang'ania mimacho yako ile ile kama ya kwangu hapa. Haleluya. Haleluya bro. Injili tamu Bwana. Injili tamu. Ngoja nikwambie, waliokukataa mwanzo, ukiumba vitu vipya watakutafuta. Waliokukataa, ulikuwa rejected, hakuna anayekutaka, lakini utakapoanza kubuni vitu vipya watakutafuta. Utakuwa ni bidhaa adimu ambalo soko la Mwanza linatafuta mtu kama huyu. Kamuulize Yusufu, walisema tupate wapi mtu kama huyu? Kilichompelekea ni ubunifu. Akuangalia gereza alilokuwemo, katikati ya gereza alifanya kazi ya kufasiri ndoto. Sijui kama naongea na mtu mnanielewa. Mnanielewa watoto wa Bwana? Mnanielewa watoto wa Yesu? Kuna mahali tunasogea, kuna mahali tunaenda. Kwa hiyo waliokukataa mwanzo watakukubali kwa sababu tu ya vitu vipya utakavyokuwa umeanza kuvitengeneza. Leo tumuombe Roho wa Bwana afanye upya maeneo yetu yoyote yaliyopooza, yaliyokufa kwenye maisha yetu. Inawezekana ulikuwa mbunifu mzuri sana, lakini sasa hauwezi kubuni tena. Hauwezi kubuni tena. Ulikuwa mwandishi mzuri sana, lakini sasa hauwezi kuandika tena. Nikutie moyo, Mungu wetu sio Mungu wa second chance tu. Kwa hiyo kila roho ya upofu leo iteketee katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya upofu leo ichomeke katika jina la Yesu. Na kwa nini Yesu alimpaka tope na sio mafuta? Kwa nini Yesu alimpaka tope na sio mafuta? Yesu alimrudisha mavumbini mahali alipotoka, kwenye fellowship na Mungu. Mungu anataka turudi Eden, kwenye fellowship na yeye. Mungu anataka sisi kama wanadamu turudi kwenye fellowship yetu na yeye. Adam alikuwa na fellowship na Mungu kila wakati wa jua kupunga. Mungu alikuwa na kawaida ya kumtembelea mzee Adam mpaka pale walipo haribu, ndipo kwenye fellowship yake na Mungu ikakoma. Lakini tunamuona Yesu anamrudisha tena kipofu Eden, mahali ambako tuliumbwa, mahali ambako tulipandwa, mahali ambako tuliwekwa wakfu. Nini? Anamrejesha kwenye fellowship aliyoipoteza wakati wa upofu wake. Lakini andika kitu cha nne, kipofu anaendaje Siloamu kuosha uso? Maana Yesu alimwambia nenda Siloamu ukanawe uso. Hiyo ni namba 4. Sasa andika kipengele cha kwanza kwenye namba 4 hiyo, andika: Mungu akikutuma unaweza kufika mahali ambapo akili yako haijawahi kufika. Mungu akikutuma unaweza kufika mahali ambapo akili yako wala mguu wako wala mawazo yako haijawahi kufika. Lakini namba mbili andika, unasumbuka sana kwa sababu Mungu hajawahi kukutuma ila ulienda mwenyewe. Huyo alitumwa na Yesu akamwambia nenda kanawe Siloamu. Nikawa najiuliza swali, ni kipofu anawezaje kwenda huko Siloamu ambako hajawahi kufika, ambako hakujua? Lakini nikajiuliza kwa nini Yesu alimtuma aende Siloamu? Alijua kwa sababu ni Yesu aliyemtuma, hatupotei. Kama ni kitu ni Yesu amesema, nataka kukwambia hakitakufa. Kama ni biashara ni Yesu alisema ufanye, haitakufa. Tatizo hatujawahi tumwa, tumejituma. Huyu alitumwa. Lakini nikuulize swali wewe, hiyo mkaa unaouza nani alikutuma? Tunaenda pande mbili. Huyu alitumwa aende Siloamu, si ndio? Biblia inasema aliyetumwa. Ukisoma katika Biblia vizuri, sisi kuna mahali waga tunaenda tulimsikia nani? Ngoja nikupe mfano mmoja, inawezekana usihusiane sana. Ibrahim alipoambiwa na Sara kwamba nenda kwa ajili upate mtoto kwake, maana naona mimi siwezi kukuzalia. Ibrahim alifurahia kweli, alienda haraka sana kwa ajili na wakapata mtoto. Lakini Sara alipoona Ishmaeli anamfanyia ziaka Isaka, akasema simtaki Ishmaeli hapa, aondoke. Ibrahim akaenda kuuliza kwa Mungu. Mbona wakati anaambiwa aingie kwa ajili ya kwenda kwa Mungu kuuliza, alipoambiwa mfukuze mtoto akaenda kwa Mungu kuuliza. Mungu jibu lake alimwambiaje? Wasomaji wa Biblia. Aha. Tumepata jibu. Wakati wa kwenda kwa ajili hukumuuliza Mungu. Kuna mahali alimuuliza Mungu? Si alifurahia dogo dogo bwana na mchanga. Maana sisi tumekongoloka. Mzee wa watu akasema chamno nini toto la Kiafrika ili miaka Hajiri Misri. Ngoja kaingia kwenye 18 zake kajiende mzee wa watu. Wewe chezea dogo dogo wewe. Kamuulize Mungu, Mungu angeweza kukataa akasema bwana kapatia shortcut. Akaenda kwa ajili. Mambo yamebumbuluka, anarudi kwa Mungu. Mungu anasema mara ya kwanza ulimsikiliza Sara, rudi tena kwa Sara. Sasa kuna wengi tunafanya hizo mistake. Nauliza swali, Mungu hajawahi, Yesu hajawahi kuambia nenda Siloamu. Wewe umeenda wapi? Yule alitumwa aende Siloamu kwa sababu Siloamu tayari uponyaji wake ulikuwa unapatikana Siloamu. Wewe, kwa hiyo kuna vitu tumevianzisha pasipo kupata ushirika na Roho Mtakatifu atuambie tufanye. Sasa leo tunaishi madhara ya vile tulivyovianzisha. Mimi nilikuwa naanzishaga vitu ndugu zangu, vilikuwa vinakufa. Nikirudi kwa Roho Mtakatifu anasema ukunishirikisha, ukuniambie. Sasa wakati naanza Roho Mtakatifu si ungenikatazaga mpaka nipate hasara mwenzako, ndio unaniambia ukuniambie. Kiukweli nimepoteza millions of money, pesa nyingi zimepotea, mpaka watu mnao wadai mpaka leo. Yaani hata ukimwona tu huyo mdaiwa wako unaona tu unashindwa kumtangazia msamaha, labda Mungu anaweza akambariki, lakini kiukweli hana dalili ya kulipa. Nilipoanza kuomba, kuna mtu alisema, Mama Mwandosha, nikutafutia frame Kariakoo, utaanza biashara mapochi kule China kuna watu, wewe tafuta tu milioni 10, na nilikuwa nazo. Nilipoingia kwenye maombi usiku, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ukiingiza hiyo hela haitarudi. Nikaacha. Siku nyingine nikasema dadangu alilima Mpunga akapata gunia 100. Nikasema inawezekana, na mimi nikamtuma mtu yule aliyemlimia yeye, nenda na mimi kanilimie. Hela zote alinywea pombe, sikuambulia hata 200 hata chenga. Nilijituma, sikutumwa. Sasa wangapi? Wakati mwingine sio uchawi, tusikimbilie tu tumelogwa. Hatujalogwa, hatujawahi kutumwa, tulijituma. Na kwa sababu tulijituma, hakuna mkono wa Bwana, tumeishia kukutana na ukuta. Yule kijana inawezekana labda alikuwa anapita mara kwa mara Siloamu, au niache huu mfano, niseme ule mfano wa jemedari wa Shamu Naaman, alipoambiwa nenda kwenye bahari, ilikuwa ni bahari gani? Ni mto Yordani, akajichovya mara 7, akasema mbona kwetu kuna mito mizuri sana, ule mto kule ni michafu ina nini nini. Akamtumisha akamwambia hivi, ungeambiwa neno kubwa ungekataa. Wewe shida gani kuzama na kuibuka? Wewe kazame na uibuke. Lakini alianza kuweka mashaka, lakini kwa sababu alitumwa, alipoenda Yordani, alipoibuka akawa hana ukoma, kwa sababu alitumwa. Nikusihi katika jina la Yesu, kama kitu hujamsikia Roho Mtakatifu hajasema ndani yako, usifanye mwenyewe. Na kwa sababu umeenda mwenyewe, ndio maana umekutana na ugumu. Nyinyi ambao mna moto sasa hizi wa uamsho, mnataka kwenda kufungua huduma, kama Mungu hajasema wakati wa kutoka hapa usitoke. Hata kama unashusha moto usitoke. Mimi wamenifuata wengi, anzisha anzisha. Naambia jamani, Mungu hajasema nianzishe kanisa, hajasema. Nataka mimi nikapigane na mawe kule. Nikianza kukutana na mwamba sitawaona. Sisi tunaokushawishi ukikutana huko na magumu hatutakuwepo, na ndio tutakuwa wa kwanza kukucheka. Wewe una moto wako, tulia. Ukifika wakati wa Bwana, Mungu anafunguaga milango mwenyewe, na kule hutakutana na ugumu. Lakini kwa sababu unalazimisha mambo yakiwa magumu, narudi hapa tukuombe, na hatutakuombea. Sema labda kwa sababu mchungaji wenu ana roho ya kichungaji, kute mwinjilisti kama mimi na sura yenyewe ngumu hii. Akamwambia nenda kaoshe uso sehemu ulioambiwa. Mchana wa leo tutaenda kuosha uso kwenye birika ya Siloamu. Hakuna upofu utasazwa kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anapotutuma tunaenda na uweza wake, tunaenda na nguvu zake, tunaenda na mamlaka yake. Kwa hiyo hakuna kikwazo wala kizuizi. Tunamwona yule jamaa alienda na alifika Siloamu kwa sababu alitumwa. Mungu anapokutuma kuna kitu inaitwa neema. Neema yake inaenda pamoja na wewe. Mchana wa leo nataka nikusalimie salamu. Salamu wewe uliyepewa neema. Haleluya. Kila mahali kuna njia. Yaani kila mahali kama Mungu akikutuma, kila mahali unakokwenda kuna njia. Huna vifaa, lakini Mungu atakupa. Yule kipofu, kitu gani kilimfikisha Siloamu? Kitu gani kilimfikisha Siloamu? Yule kipofu hakuona, ila alifika Siloamu. Ukichukua hatua na Mungu, ukichukua hatua moja, Mungu atakupa hatua 100. Ukichukua tu hatua ya kuelekea Siloamu ambako Mungu amekutuma, hatua moja itazalisha hatua zingine, na utaanzisha mashindano kwa wanaokuzunguka. Baada ya kurudi, baada ya kutendewa, wataanza kuulizana, huyu si ndio aliyekuwa kipofu, aliyekuwa haoni? Huyu aliyekuwa na kansa, aliyekuwa na HIV. Wao wanasema, lakini hawajui wewe umezama kwenye birika la Siloamu, mahali ambako umetumwa na Bwana. Wacha leo nikutie moyo katika jina la Yesu. Leo tutaanzisha mashindano kwa watesi wako. Nasema tutaanzisha mashindano kwa adui zako waliosubiri waone utakufa na upofu, lakini Bwana anapopindua meza, upofu unaondoka. Bwana anapopindua meza, umaskini unahama. Bwana anapopindua meza, HIV inakufa yenyewe katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Bwana. Mungu afanye mighty turnaround. Mungu ageuze maisha yako.
Leo aliyegeuza maisha ya Elizabeth ageuze maisha yako leo. Naiona neema ya Bwana, naiona neema ya Bwana ya mtu mmoja kubadilishiwa jina, kubadilishiwa jina, kubadilishiwa jina. Hatutakufa tukiwa vipofu. Nasema hatutakufa tukiwa vipofu. Nakumbuka mfano mmoja, mwanamke mmoja anaitwa Elizabeth. Ujana wake wote alikuwa tasa, mpaka uzee wake alikuwa tasa. Lakini siku moja Mungu alitembelea hiyo familia. Alipoitembelea hiyo familia, Elizabeth, Mariamu anaambiwa habari na Mariamu anaambiwa habari na malaika kwamba hata jamaa yako Elizabeth, huu ni mwezi wa 6 kwake, yeye aliyeitwa tasa. Nini? Mungu amefanya mighty turnaround. Mungu amegeuza uteka. Elizabeth, Biblia inaniambia Elizabeth akaingia ndani ya hema yake akatawa miezi 6. Nini? Anamshangilia Bwana, maana anaona kitoto kinacheza cheza tumboni mwake. Mwezi wa 6 anaenda kliniki, wanamuuliza, wewe mzee, umekuja kutafuta nini hapa? Umemleta ndugu yako, vizee vingine visumbufu. Akasema sijamleta mtu, nimekuja mwenyewe. Reposheketayawa. Bwana ataanzisha mashindano kwenye mtaa wako, ataanzisha mashindano. Wewe mzee umepata nini? Anasema sijamleta mtu, nimekuja mwenyewe. Huu ni mwezi wa 8. Hey! Bwana mchana leo anafanya mgeuko wa ajabu. Hatutadandia lifti za watu, hatutakaa kwenye nyumba za watu. Mungu anafanya mighty turnaround. Reposheke. Hey! Mungu anageuza uteka. Mungu anageuza uteka. Maskini anakuwa tajiri, bodaboda anakuwa driver taxi. Ay, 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 ay. Mungu alinifanyia uteka baada ya kutembea kwa muda mrefu kwa mguu. Niliwashuhudia hapa, nikawaambia siku hiyo nimeendesha gari naita kibajaji changu kwa EST. Kendo napenda kuzuri akili mafuta. Mama mmoja akasema, siamini wewe mwenye ziki mwenzetu tulikuwa tunalia wote, leo unaendesha gari, hebu ingia kwenye gari kidogo nione kama ni la kwako kweli. Nikaingia na mimi ninapotaka masimu sasa ndio naenda mbele narudisha nyuma ili ajue Bwana amefanya mighty turnaround. Bwana amegeuza uteka. Bwana amegeuza uteka. Tunaye Mungu anayeweza kubadilisha mambo. Hatutakufa tukiwa vipofu. Leo tutazama Siloamu. Nasema tutaogelea Siloamu, maana Siloamu ni mahali pa majibu yetu, ni mahali pa kukutana na Bwana, ni point of contact ya kukutana na Jehova. Rabosheketa ikarabashaka hey! Rababa yakarabashaka ikarebosheketayama repo haya. Alipoenda Siloamu akaponywa. Mchana leo sikwambii uende kwenye dhehebu la Siloamu, naongelea Siloamu ya Biblia. Msije mkaanza kwenda hapa tukashangaa wiki ijayo watu wote tumehamia Siloamu. Sijawatuma huko, naongea neno la kinabii. Nimesimama hapa kama nabii prophetess, huwa nikisema vinakuwa. Wasingenifuata watu wa mataifa mbalimbali kama hawajaona Mungu niliye naye. Naongea kwa rahisi, lugha nyepesi, lakini Mungu anafanya, anatenda. Rabashaka. Sijui ni nani anayetaka mchana leo Mungu ageuze maisha yake, ageuze maisha yake. Kuna hali tumetuchosha,